Zinahofia zingine, lakini anapanda nao daladala bwana, wanamfuata bwana kondoo hao wanamfuata na wanapanda, wanamfuata na hao wanapanda daladala. Ni tukio la kushangaza kidogo, lakini ukweli ndio huo, ukweli ndio huo. Ameweza kupanda nao daladala, anawaamrisha chochote kile ambacho yeye anahitaji kufanya. Anawaamrisha chochote kile ambacho wao wanahitaji kufanya. Umepanda daladala bwana, ni tukio moja amazing sana, tukio moja la kushangaza, ni maajabu, maajabu kabisa jamani. Na hao wameshuka tena kwenye daladala, wanarudi nyumbani. Wanarudi nyumbani. Tukio moja la kushangaza sana, tukio moja la kushangaza. Mara baada ya kushuka kwenye daladala. Yeah, mambo vipi? Hii ni Perfect Bongo TV. Leo bwana tuko mitaa ya Vingunguti, tumekutana na tukio moja la ajabu sana, tukio ambalo la kijana ambaye anaishi na kondoo kama anaishi na watoto ama binadamu wa kawaida. Yani kile ambacho wao wanawaamrisha basi wao wanafuata, kile ambacho anawatuma wao wanafanya, na anawaogesha, anatembea nao, anapanda nao daladala, anawalisha, anawalea. Kwa hivyo atatuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo walianza kuishi nao, ilikuwaje kuwaje na vitu kama hivyo. Bana, mambo vipi?
Poa, tunaambie.
Shwari.
Shwari.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bana, ili tukio kwanza ni la ajabu sana, lakini kabla ya hapo labda uniambie majina yako, unafahamika kama nani?
Salumu Saidi Hassani. Jina la utani wanaweza wakaniita Ndaba.
Sasa bwana Ndaba, unajua watu wakikuona kama hivyo unatembea na kondoo, unapanda nao gari, sio kitu cha kawaida. Lakini kabla hatujafika huko, mimi nataka unielezee vizuri kabisa kwamba hawa kondoo ilikuwaje kwaje, yani uliwapatapata vipi na vitu kama hivyo, historia yao kuwa nao hawa.
Bwana, nilikuwa na mama yao kabisa naishi nao. Sema mama yao ndio hivyo, bahati mbaya aligongwa na gari. Mama yao baada ya kugongwa na gari itabidi watu wammalizie walikuwa barabarani. Kwa sababu alikuwa anaenda kula majani.
Yani mama yao kivipi? Yani hebu elezea, mama yao aligongwa na gari baada ya kuwazaa ama aligongwa na gari?
Baada ya kuwazaa, kashazaa. Mama yao alikuwa anapelekwa kwenye majani. Maana alikuwa kashazoea. Anaenda mwenyewe kula majani, anarudi. Na maana watoto walikuwa hapa hapa nyumbani. Mama yao baada ya kugongwa na gari ikabidi watu tena wammalizie kwa sababu hakutaka tena afe mazima hivi. Maana alikuwa anakata kata roho, kuna mzee mmoja hapo mbele jirani shehe. Ikabidi ammalizie. Akamalizia. Kwa mimi nikabaki na watoto ndio kama hivi.
Sasa ulibaki nao wakati huo wana umri gani? Yani wakoje?
Kwa mama yao wamezaliwa mwezi wa tatu, wao walikuwa kama na wiki hivi.
Tangu watoke wazaliwa wana yani wana wiki tu. Wachanga sana.
Bado wadogo sana, kama wiki nzima, kama wiki tu hivi. Na maana baada ya mama yao kufa ikabidi tena mimi ndo nianze kuhangaika nao, maziwa nanunulia, nikawa naenda kukamua maziwa kwenye mbuzi na nyonyesha nyonyesha hadi wakawa wamezoea, ndo kama hivi hadi unavyoona.
Sasa ulianzaje anzaje yani kwenda kama hivyo kuishi nao, yani ilikuwa rahisi kiasi gani kwako wewe, kwa sababu sio kitu cha kawaida?
Mwenyewe najua mifugo kwa sababu mwenyewe ndo kazi zangu, vimbuzi mbuzi, kondoo hivi ndo kazi zangu hivi, kuchunga, kufanyaje, lakini kana najua kabisa wataishi. Kuishi wataishi tu kwa sababu mwenyewe najua jinsi ya kuishi nao. Ndo kama hivyo nikawa nanunulia maziwa, nakamua maziwa, nakuja nanyonyesha,
Maziwa ya kondoo,
nachanganya mbuzi kondoo na nakamulia hivyo hivyo vote. Unaangalia kama mbuzi ina maziwa mengi unakamua, kama kondoo ina maziwa mengi unakamua.
ng'ombe.
Maziwa ya ng'ombe ndo kama hivi naenda kununua. Nanunua tu ya ng'ombe naenda kununua kama labda maziwa ya mbuzi hamna. Naenda kwenye ng'ombe nanunua, nakuja nanyonyesha.
Sasa swala la kukuzoea wewe na kukufuata na kukuelewa unachokizungumza lilianzaje?
Hapo walinizoea baada ya mama yao kufariki, kwa sababu tena wao wenyewe, kwa sababu walikuwa bado wadogo sana. Kuanzia mwezi wa 3 hadi huu mwezi wa 4. Sawa. Ina maana hadi sasa hivi hawa hawajui mama, hawajui baba, wao na mimi tu.
Kwa ina maana nikifanya hivi, nikifanya hata hapa kwenye nikisema nitoke naondoka nao. Hapa tupokaa nikisema nipige hatua naondoka nao hawezi kukaa.
Yaani wanakufuata wewe kile unachokifanya.
Ninachokifanya mimi wao ndo wanakifuata.
Sasa wanafanya vitu kama binadamu. Nimeona ulikuwa unaogesha. Ni utaratibu wa kuwaogesha ni kwa siku wanaoga kama binadamu kawaida?
Kwa siku wao naogesha mara tatu. Yaani mara tatu, yani naweza nikaogesha leo, naweza nikaogesha labda mtondogoo. Ndio ninavyofanya. Ila kwa sasa hivi mvua mvua kidogo mwenyewe naonea huruma kwa sababu kutokana na baridi baridi viumbe hivi navyo kwa bado vidogo vidogo na baridi unakuta hadi unaona muda mwingine vinapigwa na mvua hivi labda au baridi baridi umeogesha kauki. Unakuwa anatetemeka sana. Ina maana kukiwa na jua kali kila siku naogesha. Ila kwa kipindi hichi cha mvua naogesha mara moja mara moja.
Kwa chakula ambacho wanatumia tofauti na maziwa,
Majani, ugali wanakula. Hata ukiweka vitafunio, si maandazi, tuondoke chapati twende.
mpaka chapati.
Hadi chapati.
Sawa, kama wanaoga manake sasa huenda labda kuna namna wanavaa pia, ama ni hivyo hivyo tu wanakaa kawaida.
Kuvaa navaa. Niliwanunulia hadi nguo za sikukuu hawa.
Nguo za sikukuu.
Kuanzia Pasaka hadi na hii Eid zote nimewanunulia nguo hawa. Wanavaa.
Na ni utaratibu wako wewe mwenyewe ambao umewaekea ama ni kwamba tu wao wenyewe kuna namna sasa wanatamani hata kuvaa nguo, ama wewe tu unasema kwa sababu washazoea kuishi kibinadamu acha nao wavae?
Mimi tu nimeamua. Mimi sababu nimeamua kwa sababu kama mimi navaa na familia yangu inavaa, kwa nini wao nisiwavalishe? Waonyesha kwa familia yangu. Nawavalisha, nanunulia.
Banda lao sijaona banda, huwa wanalala wapi?
Na nao ndani.
Wanalala ndani. Unalalaje nao ndani?
Ndani nalala nao.
Hebu nielezee jinsi ya
Unaweza ukalala nao ndani, sawa kitandani kabisa. Ila kuna muda unaona wanashuka, yani wanalala chini. Unaweza ukalala nao kabisa ndani, unalala nao kabisa hivi.
ndani.
Unalala, wenyewe wanakuja na kulalia labda mwenyewe. Kuna muda unaona wakawa wameshuka wanalala chini. Na maana pale wanaposhuka chini, pale pale utakuta anajisaidia chini. Ina maana kama wao wenyewe wanajielewa. Pale pale chini wanajisaidia.
Kwa yani hawajikojolei kitandani wala hawajisaidii.
Hawajawahi kukojoa kitandani wala kunya kitandani. Yaani kama wanaelewa wenyewe, unaweza ukalala nao kitandani, wanalala tu hivi unalala nao. Ila kuna muda unaweza unaona kabisa wanashuka kitandani, wanakaa hata lisali moja. Kumbe kule wanamaliza mambo yao kama kujisaidia kama vipi.
Wana majina hao.
Wana majina.
Wanaitwaje majina yao?
Huyu anaitwa Eva. Eva Carneiro, huyu anaitwa Cole Palmer.
Cole Palmer. Hao ni Cole Palmer, si ni mchezaji huyo?
Mchezaji wa Chelsea. Ndo.
Ni kwa sababu wewe labda unashabikia Chelsea ama tu unampenda tu Cole Palmer?
Mimi mshabiki wa Chelsea na Palmer nampenda vile vile, hata yule dokta alikuwaga zamani dokta wa Chelsea, Eva Carneiro kama unamkumbuka.
Wa kike huyo.
Wa kike yule dokta alitimuliwaga na Mourinho.
Yeah.
Ndio nimempa huyo.
Kwa kuwaenzi. Na wanajua majina yao.
Najua vizuri.
Ukiwaita wanaitika.
Wanaitika kabisa.
Wanaitika kabisa, wanaitika kwa ishara gani?
Unaweza kumwambia Eva acha, anaacha.
Okay, kwa maana anaelewa.
Au Palmer acha, anaacha.
Okay, kuongea lakini
Kuongea shida.
ni matukio gani ambayo wanayafanya hapa mtaani kiasi ambacho jamii nayo inashangaa?
Matukio bwana hawa muda mwingine hawa washanitega hasara kwanza hawa. Kwenye vitafunio vya watu. Kuna siku mwenyewe nilijisahau, nilikaa nao hapo. Nilipitiwa na usingizi. Kuna mama hapo mbele anauza vitafunio hapo. Baadaye kaja, bwana wewe Salumu 1 2 3 hapa. Kondo wako amekuja amekula vitafunio vyangu vyote. Nilipage.
Na walikuwa vitafunio gani?
Maandazi.
Maandazi deli zima.
Walikula deli zima, lakini kuna mengine kama walidondosha sababu kama wanabidua. Wakishabidua mzigo ukishamwagika wanakula kula mengine okota okota ile.
Okota.
Kwa ndo hivyo yani.
Kwa hiyo na utaratibu wa kutembea nao kama hivyo, ni kwenda nao sehemu huwa unapanda nao daladala kama kawaida.
Kama kawaida napanda nao.
Na unawalipia siti.
Nawalipia.
Hawaogopi watu wengine ama hawaogopi wewe?
Watu muda mwingine kuna watu wengine wanakuwa labda mnaweza mnapishana labda watu wengi hivi, wanaweza wasinione mimi hivyo, wanaweza kama wamechanganyikiwa labda. Wananitafuta labda. Mbona hatumuoni mtu wetu? Wanakuwa unaona kabisa, hata kama mimi nimewapita wale watu kupipo pembeni. Unaona kabisa wale wananitafuta. Sawa. Katika kunitafuta inabidi sasa mimi nirudi tena nyuma wanione. Au wavute harufu, huyu hapa. Wananifuata tena, tunaendelea na safari vile vile tunapokwenda. Kama ni watu wengi, mfano labda Karume, Kariakoo.
Au ukienda nao Karume ndio unaenda kuwatafutia nguo ama ni kwenye matembezi tu?
Nguo kule, nguo wala matembezi, kwa sababu kuna jamaa yangu mmoja anauza nguo kule. Nikiamuaga siku ngoja nikamtembelee, au labda naenda kuchukua chukulia nguo na achukulia.
Ushakusafiri umbali mrefu na hawa? Yaani kwenda mkoa.
Uzalamuni Chole huko.
Ukaenda nao?
Naenda nao, nishaenda nao, nimerudi nao.
Inakuwaje hali yao kwenye basi?
Kwenye basi fresh.
Wanakaa wanatulia kabisa.
Nakaa nao siti ya nyuma kabisa vizuri tu. Sababu ninapokaa mimi wanaweza kalala hata hapa. Imradi wasikie tu harufu yangu. Kwa mimi nikawa nimekaa siti ya nyuma ile. Hapa au labda ninaweza nikaua siti. Bwana konda hela hii hapa, mimi nakaa na hawa.
Iliwahi kukuletea changamoto yoyote katika malezi ya hawa, yani kiasi ambacho uliona hii changamoto ni kubwa sana wakati unawalea?
Wakati wa kuwalea kuna mapindi hapa, maana maziwa kidogo yalikuwa yanasumbua sumbua ujue, hata maziwa ya ng'ombe akawa shida. Maana nilikuwa napambana maziwa, nilikuwa nafuata hadi mbali kabisa. Nilikuwa namtuma mtu ananitolea maziwa hadi Kibaha. Ananiletea huko maziwa.
Kwa siku wanaweza kugharimu shilingi ngapi kula, yani bajeti yao?
Hawa 6,000.
Kwa siku. Hizo gharama zote unazitoa wewe mwenyewe?
Kama maziwa nikikosa machinjioni ya mbuzi natumia 6,000, maziwa ya ng'ombe nanunua lita 3.
Kwa gharama ambayo unatumia unakuwa na matarajio kwamba kuna siku utawachinja ule nyama ama utauza upate pesa?
Sina muda, yani sina muda kuwauza wala kuwachinja. Yaani huo muda kuwauza na kuchinja sina.
Yaani ikitokea mtu anakuambia bwana, leo bwana nataka kondoo wako bwana, mimi nawataka, labda ninakupa kiasi kadhaa, labda milioni 10, milioni 5, huwezi kuchukua?
Hiyo milioni 10 huwezi kukataa. Lakini nilikataaga 250,000. 250,000 jamaa yangu huyu ndo alikuja na wateja kabisa, huyu hapo alikuja nao hadi hapa. 250,000 kakataa.
Waliwapenda watu kutokana na vile ambavyo lifestyle yao, maisha yao wanavyokuwa wanaishi kama binadamu, ama huyo mtu aje alipenda tu anataka tu kondoo, au kwa nini aliwapointi hawa na kondoo wako wengi?
Hapo sasa sikuelewa yule aliniona sijui alikuwa vipi, lakini huyu mwenzangu ndo alikuja nao. Alikuja tu mwanadada tu. Aliongea, mimi nakupa 200,000, 200,000 nikakataa, na kuongeza 50,000, nikamwambia laki elfu hamsini sitaki, siuzi. Ndo hapo.
Kwa hiyo gharama unaweza kupata kondoo mkubwa kabisa.
Hiyo gharama unapata wakubwa wawili. Kwa hiyo 250,000 unapata wakubwa wawili vizuri. Ila lakini nashangaa yule dada alikuja kwangu 200,000 kanipa nikakataa, kaniongeza 50,000 nikakataa.
Yaani ni kipi gani ambacho walikiona ni cha tofauti na kondoo wengine? Kwa sababu hawa ni wadogo, umeniambia wamezaliwa mwezi wa 3. Alafu yeye huyo akaja na bei ya kondoo ambao tayari ni mkubwa. Kuna kipi special kwa hawa labda ambapo?
Sasa hapo ndo sijaelewa, si jamaa zangu labda walimwambia tu yule mdada hadi wakafanya vile. Anaharibu tena huko. Njoo. Sasa hapo sikuelewa.
Kole huyo. Pama.
Pama. Sasa hapo sikuelewa kama jamaa zangu walinichoma.
Au mambo mengine labda ya giza na nini.
Maana siku Alikuja nao huyu, kuna mdada alikuja naye huyu jamaa yangu huyu hapo.
Kufuata watu wale.
Kuna kondoo mimi nawataka, kataja rangi tu. Kuna mmoja mweupe mweupe fulani hivi. Kuna mmoja mweupe mweupe fulani, alafu kuna mwingine mwekundu mwekundu na mkia mfupi. Huyu jamaa yangu akajua kabisa hao ni kondoo wangu mimi, kwa sababu anajua nipo nao kila siku, mwenyewe nipo naye kwanza wadogo na wafuga hadi na akamulia maziwa mwenyewe nipo naye. Hadi mwenyewe na akamuliaga maziwa. Akasema huyu mimi mdogo wangu, mimi namjua huyu mwenye kondoo wao, nataka wewe twende nyumbani. Kaja nao hadi hapa. Kuja hapa. Kuja baada ya kuja hapa mimi nikaongea ongea nao, nikabishana nao.
Mimi nikabishana nao. Dada
Ukaacha hiyo hela.
Nakugea 200,000 anataka niondoke nao. Ana hela yule dada kwa jinsi alivyoonekana, anaonekana yule anapenda sana. Na mwenyewe aliongea, mimi nina watoto wangu nyumbani nataka niwaachie hawa wanacheza cheza nao.
Wengine wanapenda tu mifugo, sio mambo ya ushiriki.
Kama watoto tu hivi, familia, nyumba, utakuta nyumba kubwa, ache kama hawa, kama ndio kama matoi. Yule mdada yule kanipa 200,000 nikakataa, kaniongeza 50,000 nikamkatalia. Nikamwambia mimi dada mimi siwauzi. Hata unipe bei gani mimi siwauzi. Ndio nilichomkatisha yeye tamaa. Ina maana yule inaonekana alikuwa anafika bei zaidi.
Kwa hiyo unaona fahari tu kuishi nao bila faida yoyote, kwamba labda utakula nyama siku moja ama utapata pesa kupitia hao.
Hamna. Mimi siwezi kuwaacha.
Unawapenda, ni ndugu zako kabisa. Sasa hapa kuna wa kike na wa kiume. Ikitokea wakazaa hawa
Wakizaa na waacha waendelee na maisha. Na waacha na waendelee na maisha yao. Waendeleze familia. Ndio nataka mimi kwanza.
na wote watakuwa wajukuu sasa hawa. Na hao wote watakuwa wanakutambua kama ilivyokuwa hawa.
Wajukuu kunitambua ngumu kwa sababu watakuwa na wazazi wao hawa. Itakuwa ngumu sana kunitambua. Labda nifanye vipi? Wale wakishazaliwa niwachukue hawa niwaache. Kwa hiyo niwachukue wale watoto niwe naendelea nao hivi kuwanyonyesha tu watanijua. Lakini kama wakiwa na wazazi wao hivi watakuwa wanajua wazazi wao.
Itakuwa ngumu. Okay. Sasa katika kulala nao sasa nani kitandani, vipi kuhusiana na familia yako kama mke nini watoto, huwa nao wanalala wapi?
Mke na mtoto mimi nimepanga Tabata. Kule Tabata ndo ninapokaa na mke wangu na mwanangu. Ina maana huku kuna chumba ambacho kipo cha mwisho kule ndo nakaa mimi na hata kama mimi sipo, yule mjomba wangu ndo analala na.
Sawa. Sasa tofauti na hawa, tofauti na kondoo, kuna mifugo mingine unafuga labda?
Mbuzi nafugaga, lakini mbuzi wenyewe nafuga tu ile kawaida, sio kama kondoo kama hivi. Sawa. Wale mbuzi yani napenda kuwanunulia na yani ina maana mbuzi anapozaa namchukua na mama mtu. Anakuwa nao. Ila ikitokea bahati mbaya, unajua nao mifugo hii inaweza kala kitu ambacho hakiliki. Utakuta mzazi naye anakufa. Kwa hiyo tena inabidi tena nimchukue yule mtoto tena inabidi mimi nikae naye, mama mtu anakuwa kashakufa. Ishanitokeaga hiyo, hata mbuzi nishakufuga mbuzi. Kwa masuala hayo utakuta mama mtu labda kala lailoni. Lailoni unajua kwa mifugo kama hii, unajua haitoboi kila lailoni. Ndo kama hivyo.
Wewe umesema hutaki kuwauza wala kula nyama. Kitokea mmoja naye akala nailoni akafa, unamfanyaje?
Ndo kama hivyo tena nazika, ndio nitafanyaje?
Au akiumwa labda utamchinja ili.
Akiumwa na dokta yangu ipo Tabata pale kitamba cheupe, na dokta pale. Nawapelekaga.
Tukio gani la ajabu ambao pia la mwisho ambao wamelifanya hapa, tuelezee hilo. Labda kama wanazungumza labda au ukiwaagiza kitu fulani walete wanaleta.
Hawa wanaendaga dukani. Utakuta akienda dukani, kuna duka lipo hapo mbele. Akishaenda dukani pale, yule mwenye duka akishaona hivyo anajua kuna kitu. Anaweza akamuta hata mtu, Juma, hebu sogeze pembeni. Anaweza akaja, wanaweza wakaenda pa dukani, yule mwenye duka kama kuna mtu pembeni anaweza akamuita. Njoo, anaweza akaja pale, hey, vipi? Hebu wafuata kondoo wanapoenda hapo nyuma kwa fulani. Ina maana mwenyewe anajulikana hapa, si ndo mtani kwangu. Nenda kwa fulani, kwa kina fulani. Wafuata wa kondoo. Ina maana kondoo wanarudi hadi huku, wanarudi na yule mtu. Wanaweza kanikuta mimi labda nimekaa pale kwenye kibanda hicho. Oa vipi? Kondoo wako amekuja hadi barabarani pale, jamaa kaniambia niwafuate. Mimi ninampa hela yule jamaa. Sawa. Nahitaji vocha labda. Nampa kama ni buku.
Kwa inakuwa ni kama mtoto kidogo.
Tena yule anavorudi huku tena wao hawamfuati huyu. Wao wametoa jibu tu kule. Wale jamaa ndo watabidi arudie sasa yule. Bwana, vocha yako hii hapa. Mimi nachukua vocha, naingiza vocha, nimekaa na wanyama wangu.
Kwa maana yake wangekuwa na mikono wangekuwa wanamaliza wenyewe.
Na maana kama ngedere unaweza kumshikisha. Nenda kule. Sawa, hawezi. Wanaweza tu wakaenda na kwenda pale dukani hawaongei. Unaweza kama inama tu hivi kama hivi unavyomuona huyu.
Lakini muuza duka anajua hawa kuna kitu huko nyuma kinachoendelea, ndio anaweza kumtuma mtu nenda na kondoo kwao. Kwa mtu anarudi nao hivyo anamfuata. Kuja kwangu, bana vipi kondoo wako amekuja kule barabarani dukani. Bana mimi nataka vocha, shika hii. Ndio analeta.
Sawa bwana, tulikuwa na brother hapa alikuwa akituelezea kuhusiana na tukio hili la ajabu la kuweza kuishi na kondoo kama watoto, na amewapatia majina na anawatuma, anatembea nao, anazungumza nao kiasi ambacho anawaelewa. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na sisi kwa matukio zaidi mengi ambayo yanazidi kutokea. Endelea kusubscribe Perfect Bongo TV, uendelee kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote.